Ni cha kina mama 10. Chalinze oye! Kikundi hiki tunashukuru sana kwa ufadhili wa halmashauri yetu ya Chalinze kwa kutupatia mikopo ya 5%, lakini wakati huo huo na sisi tukajikita sana kwenye kazi za sanaa za mikono kama mnavyoona vitu vya aina mbalimbali. Hatuna haja kueleza kimoja baada ya kingine, muda wenyewe utakuwa hautoshi. Lakini sana sana tumezingatia kauli mbiu inavyosema, tukajua kwamba mwaka huu ni kuchagua viongozi bora wa serikali za mitaa na kwa maendeleo endelevu ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Sasa sisi kina mama, vitu vyote hivyo vinajikita kwenye mambo yetu. Huwezi kumpata samaki bila kumweka kwenye kikaango. Huwezi ukafuga bila kupata vitendea kazi. Kwa mfano hii hapa, hii kwa ajili ya kukuzia vifaranga vya kuku. Mama mtu ajinafasi na baba na vifaranga vikue haraka, iko hapo. Lakini wakati huo huo tumerudi kwenye utamaduni wetu, kwa sababu watu wengi wapenda kuoshea maiti na majagi, afu jagi hilo hilo watoto wanakunywa maji, haipendezi. Tumerudi kwenye utamaduni wetu. Lakini wakati huo huo kuna miezi ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani kuna mfungo. Kwa hiyo tumeona bora turudishe ule utamaduni wetu kutumia mambo yetu ya kilimo, mnazi huo. Lakini wakati huo huo kuna vifagio vya kufagia mabanda ya kuku au mbuzi. Tukaona yale nini haifai. Lakini wakati huo huo kuna vifaa, naomba fungue kwa ajili ya kuwekea sukari. Hicho kwa ajili huu ni mwanzi kwa ajili ya kuwekea sukari. Lakini wakati huo huo kuna kama unavyoona hapo, huwezi kushika peni masaa 24. Sometimes unarudi nyumbani unaweka peni yako. Lakini wakati huo huo kuna cha kuwekea lakini wakati huo huo kuna cha kuwekea simu. Ndio maana mikono yetu tuna paralyze kushika simu masaa 24. Kwa hiyo kuna kitu kama hiki. Kuna na vingine vingine. Asanteni sana. Karibuni.
Mimi ni kushukuru mama. Tarehe 2 nimekuja kwenye uzinduzi hapa ukanielekeza hivi hivi. Kwa hiyo mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga ile 4% ya kina mama, vijana 4% na watu wenye ulemavu. Na wewe umekiri umeipata ile. Kwa hiyo tuendelee tu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Sisi halmashauri ya Chalinze tunafanya vizuri kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono kauli mbiu ya kuchagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu. Nashukuru sana. Asante sana.
Karibuni, karibuni waheshimiwa.
Asante, asante sana.
Karibuni sana. Karibuni waheshimiwa, hiki ni kikundi cha Matumaini Group kutokea kata ya Pera. Tunajishughulisha na shughuli mbalimbali za mikono yetu. Tunatengeneza batiki, lakini pia tunatengeneza vikoi ambao nyuzi tunatoa Arusha kupitia mafunzo tuliyopata SIDO. Lakini pia tunasuka mikeka, vikapu, lakini tumeajiri vijana kwa ajili ya kutuchongea miko na hizi chanuo. Karibuni sana waheshimiwa.
Mimi nafikiri zote hizo mnatengeneza nyie kwa mikono yenu. Mimi niwapongezeni sana. Na najua asilimia ile 4 ya kina mama na nyie mmenufaika Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili tuwaambie wananchi kwamba kauli mbiu ni kuchagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu, si ndio?
sana.
Nashukuru sana.
Karibuni wageni katika nane nane yetu ya mwaka 2024. Kauli yetu mbiu inasema chagueni viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sisi ni Group Hope, tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha nane nane yetu. Tuna vitu vyetu ambavyo tumetengeneza kwa mikono yetu. Sisi ni wajasiriamali. Kuna seta za shule, kuna seta hii ni pullneck, kuna scarf kwa ajili ya baridi. Kufanyia hivi kwenye nchi ambazo ni ya baridi, watu ambao jioni unasikia baridi, asubuhi unaenda kazini unajiwekea hivi. Hii hapa ni kamba kwa ajili Ya watu special, mapade, wachungaji wanafungia kwa ajili ya kanzu. Hii hapa ni kofia za watoto kwa ajili ya baridi. Na hii hapa pia ni kofia kwa ajili ya baridi. Hii hapa ni vitambaa vya mezani. Na pia na hii hapa na hivi vyote ni vikapu. Hii ni kwa ajili ya kuwekea kama vile hereni, maua, unataka uweke dawa yako ya mswaki, unataka uweke vijiko vyako, vyote vinafaa. Na hii hapa ni kikapu, ziko za aina tofauti tofauti, vingine vikubwa, vingine vidogo, vingine pia vina mifuniko yake. Kwa hiyo karibuni sana.
Hili ni banda la halmashauri ya Chalinze hapa Morogoro 88. Hizi skafu pia zote mnatengeneza nyinyi wenyewe kwa mikono yenu? Hata ile pale.
Sisi wenyewe kwa mikono.
Hebu ilete nione, hebu ilete ile nione. Hii ni shilingi ngapi? Mmetengeneza nyinyi wenyewe? Mimi nafikiri nishukuru sana. Hizi ni jitihada za Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwapongezeni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tuna seti mbili. Hapa kuna mtaalamu wa halmashauri ya Chalinze ambaye anaonyesha namna ambavyo tunapima udongo. Halmashauri ya Chalinze ni kati ya halmashauri ambazo tulibahatika kupata kile kipima udongo, kipima cha afya za udongo, inaitwa soil scanner. Sawa eh? Lakini mpaka sasa hivi tuna takriban sample 240 ambazo zimeshapimwa. Na tuko hapa tunaendelea kuhamasisha wakazi wa Chalinze wapime afya za udongo za mashamba yao. Hapa tunachopima zaidi ni virutubisho vitatu ambavyo ni nitrogen, phosphorus na potassium. Sawa eh? Sasa huduma hii ni bure. Maanake na hiki kifaa tulipewa bure. Sawa eh? Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba tuko hapa kuhamasisha watu wapime mashamba yao. Maanake maamuzi ya upande zao gani, maamuzi ya uweke mbolea gani, sawa, inategemea na afya ya udongo wa shamba lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mtaalamu hapo atupitishe kidogo ili tuweze kuelewa vizuri huduma hii.
Asante, karibuni katika banda la halmashauri ya Chalinze. Mwaka huu tupo na kauli mbiu ya chagua viongozi wa serikali za mtaa kwa ajili ya maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Hapa mbele yetu tupo na mashine hii ambayo inatumika kupima na kutambua afya ya udongo. Mashine hii imetusaidia kutambua afya za udongo katika mashamba ya wakulima wetu, ambayo imetusaidia kujua ni mazao gani yanafaa kulimwa kutokana na majibu ambayo tunawapatia wakulima wetu. Mashine hii na huduma hii inatolewa bure katika sehemu zote. Kwa hiyo wakulima tunawahamasisha waweze kufika katika maafisa kilimo wa maeneo husika ili waweze kupatiwa huduma hii ya ugani. Kwa huduma hii inatolewa bure kabisa. Tunawasihi sana wakulima watambue afya ya udongo ili waweze kulima kilimo chenye tija. Asante sana.
Asante ndugu mtaalamu. Sisi wakulima, je, tutakupataje kukupeleka kwenye mashamba yetu na sisi kwenda kutupimia hiyo ardhi ya udongo?
Asante. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, huduma hii inapatikana katika kila halmashauri, kila halmashauri na kifaa hiki. Hivyo basi kwa halmashauri yetu huwa tuna tabia ya kuzunguka katika kata zile na vijiji vyote. Sasa hivi tumeanzia upande wa Vigwaza, tupo na Ruvu. Kwa hiyo huduma hii kwa mfano yupo Miono, tunaomba umfikie afisa kilimo wako wa eneo lako husika, akuchukulie sample, akuletee halmashauri, utapimiwa udongo wako na majibu yako utaletewa. Karibu sana.
Asante sana mwanangu. Tunashukuru Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Ridhiwani Kikwete na mkurugenzi wetu na mwenyekiti wetu wa halmashauri. Chalinze inaendelea. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu atujalie.
Mimi nikushukuru sana. Labda niseme tu mjitahidi sana kwenye kata zetu, wataalamu wao kupima udongo wafike, kwa sababu halmashauri ya Chalinze 90% ni wakulima. Kwa hiyo huu muhogo ni aina gani?
Hapa tupo pamoja na kiroba pamoja na mkuranga mwani.
Aha. Basi mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuona bidhaa ambazo tuko nao katika banda letu, lakini pia tumekuja na idara ya ardhi wamekuja hapa kutangaza na kuhamasisha ununuaji wa viwanja katika eneo letu. Nadhani tunatambua mji wetu unakuwa kwa kasi na tuna viwanja zaidi ya 1000 ambavyo vipo vinahitaji vimeshapimwa vinahitaji kuuzwa. Kwa hiyo idara ya ardhi wamekuja hapa wanaendelea kuhamasisha watu waweze kununua viwanja katika eneo letu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mtaalamu hapa ili aweze kutoa maelezo.
Asante, asante. Tuna viwanja kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Tuna viwanja kwa ajili ya makazi ambayo square mita moja ni 3,900. Tuna viwanja kwa ajili ya makazi na biashara square mita moja 4,400. Lakini pia tuna viwanja kwa ajili ya biashara peke yake square mita moja ni 4,900. Lakini tuna viwanja pia kwa ajili ya taasisi kama shule, taasisi za dini, hizo nazo square mita moja ni 4,400. Lakini pia tuna viwanja kwa ajili ya viwanda pale eneo la Chamakweza square mita moja ni 5,900. Karibuni sana. Yes.
Mimi niwapongezeni sana. Muendelee kutoa elimu mara kwa mara ili viwanja vya halmashauri ya Chalinze inaendelea kukua. Kwa hiyo tukiwatangazia wananchi waje wachukue maeneo haya ni vema sana. Na hii ni jitihada za Mheshimiwa Mbunge Ridhiwani Kikwete pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Chalinze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha miji inaenda kukua. Nawapongeza sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane mwaka huu ni kuchagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa kwa kuzingatia mantiki hiyo, tumeona kitengo cha uchaguzi wamekuja hapa kutoa elimu. Wanatoa elimu kwa ajili ya mgombea, sawa? Wanatoa elimu kwa ajili ya yule mpiga kura. Kwa hiyo tumekuja hapa na kitengo cha ardhi, mtaalamu yuko hapa anatoa elimu, na tunatambua kwamba mwaka huu tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nimkaribishe hapa kwa ajili ya kutoa maelezo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikukaribishe sana katika kitengo cha uchaguzi. Sisi tuko mahali hapa tangu maadhimisho yalivyoanza kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyoona kauli mbiu ya mwaka huu kidogo imegusa mambo ya uchaguzi. Kwa kama ni vizuri na sisi tukawepo katika maonesho haya ili kuweza kutoa elimu zaidi kwa habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini katika hilo tumejipanga kwa maana ya kutoa elimu nafasi zipi ambazo zitakazogombaniwa katika uchaguzi huo, ikiwepo ni wajumbe wa halmashauri ya kijiji au kitongoji mchanganyiko, lakini pia wajumbe wa halmashauri ya kijiji viti maalum, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Lakini pia tumeandaa flyers ambazo zinaonyesha sifa za mpiga kura, kwamba mpiga kura ni mtu yeyote ambaye anaweza anakizi vigezo au sifa hizi ambazo tumeziainisha kwenye vipeperushi, lakini pia sifa za mgombea. Kwa hayo ndio mambo ambayo tumeendelea kuwa tukitoa elimu kwa wananchi na namna gani na kuhamasisha kuendelea kujitokeza. Swala la kwanza kujiandikisha, lakini pia kushiriki katika kuchagua au kuchaguliwa. Karibu sana.
Hii elimu mnatoa na wale mawakala, maana sijasikia kipengele cha mawakala hapa.
Kwa upande wa mawakala tumejikita sana kwa ajili ya wananchi huo ambao kiuhalisia ndio wanao tulikuwa tumebezi sana kwa wao kuangalia wajue sifa zao, kina nani wataenda kuwachagua, lakini pia sifa kama akitaka kugombea anatakiwa na sifa zipi, lakini pia kama kupoteza sifa za kuwa mgombea na vitu kama hivyo.
Nashukuru, tuendelee kutangaza kauli mbiu ya kuchagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu. Niwapongezeni sana. Maana hili banda la halmashauri ya Chalinze kama linajikita kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni jambo la kimsingi sana. Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, tukiwa tunamalizia kabisa na mwenyekiti hapa ambaye amekuja na madiwani kutoka Chalinze, ambapo atatuambia lengo la ujio wao ni kuhamasisha ama ni kitu gani, na kama tunavyofahamu kwa kanda mashariki imeweza kufanyika mkoa wa Morogoro. Mkuu, habari yako?
Habari nzuri. Kwa majina naitwa Ramadhani Mkufya, diwani wa kata ya Kibindu, pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze. Tumekuja leo tarehe 7 kwenye banda la Nane Nane hapa Morogoro. Lengo kubwa ni kuhamasisha wananchi wetu wa Chalinze pamoja na Tanzania kwa ujumla kujikita katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Unajua mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo ni kuchagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo. Tukisema kilimo, kilimo kinagusa kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo ni vema kabisa wananchi wajikite katika kilimo ili tupate maendeleo mazuri. Pia twende tukafanye uchaguzi wa kuwachagua viongozi bora kwa maendeleo yetu endelevu.
Sasa kauli yako sasa kama mwenyekiti sasa kwa wananchi ambao bado hawajashiriki hapa, una lipi la kuambia?
Wananchi ambao hawajashiriki bado muda upo, kesho wasogee kwenye mabanda yetu, hasa katika banda la halmashauri ya Chalinze kuja kupata kwanza elimu ya uchaguzi. Lakini pia hata kana kwamba tukifunga maonyesho haya Nane Nane hapo kesho, tukumbuke kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Twende tukawachague viongozi bora, bora sio tu bora, bora kwa maendeleo yetu ya taifa letu kwa ujumla.
Sasa neno lako la mwisho kabisa kwa siku hii ya leo juu ya maonyesho haya, una lipi la kuisemea Chalinze alichowafanyia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa na pamoja na mbunge wetu Ridhiwani Kikwete, lazima twende tukampambe kwa kura za kutosha, kwanza kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Si tu kwamba twende tukamchague, kafanya mambo mengi sana upande wa elimu, upande wa afya, kilimo, miundombinu ya umeme na barabara. Ama hakika Chalinze sasa inang'ara, na sio tu hata Chalinze, kila mkoa umeguswa na maendeleo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo twende tukampe zawadi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Tunashukuru sana mheshimiwa. Na mpenzi mtazamaji, tulikuwa katika banda la Chalinze katika maonyesho haya ya Nane Nane mkoani Morogoro, kanda ya Mashariki. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Niseme kikubwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Swahili TV pamoja na Adelink TV. Nipeleke pongezi kubwa sana kwa mchanganya picha wangu Abdallah Matotola. Asante na kwaheri. Sawa, taja habari nzito kabisa wala.